Mungu ana makusudi na wewe, sawa?
Ndio.
Yaani hautokufa bali utaishi. Si unasali?
Ndio.
Wapendwa wangu, huyu ni Mage. Mage tumekaa naye miaka zaidi ya 5 tukiwa tunamhudumia Mage. Miaka 3 iliyopita tulimrudisha Mage kwao ili aweze kukaa na mama yake mzazi amhudumie kama mtoto. Lakini tulipigiwa simu na Msamaria mwema akasema yule binti mliyemrudisha huku karibu anakata roho. Tulienda tukamchukua Mage, tulimkuta amevimba kila mahali. Tulimchukua akiwa amevimba tumbo zaidi ya hivi mnavyomuona. Na tulipomleta tulimpeleka hospitali, alitolewa maji lita 45. Kwa hiyo tuliendelea kumhudumia tena Mage, tumekuwa naye mpaka leo tuko naye bado. Lakini wiki 2 zilizopita tulimruhusu aende akasalimie ndugu zake. Ameenda, wamemrudisha akiwa na hali hii. Kwa hiyo imekuwa ni system, Mage anatolewa maji kila wakati, Mage tumbo linajaa maji tunamtoa. Mage sio kwamba tujahangaika na matibabu, hakuna ambacho hakijafanyika. Mage amekunywa mpaka dawa za TB, amefanyiwa operation watu wakihisi labda ni hernia, amefanyiwa kila kitu kupitia kliniki yetu ya DDF. Tumehangaika na Mage mpaka tumenyoosha mikono kwenye maombi. Hakuna maombi ambayo huyu binti hajawahi kwenda. Maombi ya Mwakasege, maombi ya Mwamposa na maombi ya nani mwingine ulienda Mage? Amefanya maombi sehemu nyingi sana. Amesomewa mpaka dua huyu binti, lakini tunashindwa kuelewa Mage anaumwa nini. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni Mage tunamtolea maji, na kama tunavyomuona hapa inabidi aende katolewe maji. Tunatumia gharama kubwa kumhudumia Mage. Naomba kuna namba yake ya simu ninaiweka hapo. Naombeni mumchangie Mage chochote. Naomba umpigie tu hata simu kumpa pole. Naombeni tuungane. Mage ni wa kwetu, tumemhudumia, amehudumiwa na watu wamemchukua, wamekaa naye. Tunawashukuru pia hospitali ya Msamaria, wamekaa na Mage zaidi ya miezi 4 wakiwa wanamhudumia kwenye kliniki yao. Tunawashukuru Gramba, wamepambana na sisi. Tunawashukuru wale wote ambao wameshawahi kupita kumsaidia Mage. Mage, mimi nasema ugonjwa wa Mage ni ugonjwa ambao ni mufilisi. Ugonjwa huu unahitaji uwe na hela ndani kila wakati. Mage sasa hivi amevimba tumbo, hawezi kutembea, hawezi chochote. Bodaboda imemleta, imemshusha hapa. Badala wampeleke hospitali, ndugu zake wamemleta hapa. Mage, uliwakosea nini ndugu zako?
Sifahamu. Sifahamu.
Haufahamu?
Ndio.
Mamako mzazi anakuruhusu utoke kwake hivi?
Ndio.
Baba yako yuko wapi?
Baba mzazi alishafariki.
Baba alishafariki.
Ndio.
Na mama anaishi na nani kwa sasa?
Baba wa kambo.
Huyo baba wa kambo ndo alisema hawezi kuishi na marehemu anayetembea.
Ndio alinifukuza.
Aliyesema hata hawezi kuishi na marehemu anayetembea ni baba au mama?
Baba.
Baba.
Ndio.
Na ndo alikuondoa nyumbani. Leo ulivyokuja hivi wamewezaje kukuruhusu ondoke hivi?
Naona hali ni mbaya.
Kwa hiyo hali ikiwa mbaya ndo wakufukuze Mage. Wapendwa, tukimtelekeza huyu dada au tukamrudisha tunaenda kumpoteza. Kama ameweza kwenda, wamemrudisha na Alina, wamepita hospitali kadhaa mpaka amefika hapa, wamemshusha hapo na wameondoka bila hata kugonga geti. Kwa hiyo ninaomba sana tumsaidie Mage. Naombeni tusichoke. Hebu angalieni hali alionayo. Halali, anakema kama mtoto kwa sababu tumbo linamlemea, hawezi kupumua. Kwa hiyo inabidi tuende hospitali. Naomba Mungu tu awatangulie muweze kupata moyo wa huruma, mumsaidie Mage. Pole.